Vile utakavyokubali kupokea uponyaji. Haleluya. Maana pasta hata yake kama ameuliza kibali kwa Mungu anayeweza kuponya, na wewe unaweza kupona utakaposikia mbingu zimesema mimi ninaweza, mbingu zinaweza. Na unapochukua hatua ya kuamini, mpendwa, amini. Basi unapoamini wewe kupona ni lazima upone, lakini usipoamini unaendelea kusema tumezoea kusikia, basi utaendelea kuzoea kusikia. Hakuna siku uta access uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati ukaweza kusimama na kutaka kusikia Mungu. Shida yako ni siku moja kwa Mungu inaondolewa, na itaondolewa vile utakavyoruhusu mbingu ziondoe. Hapa mimi nimeshangaa Yesu akasema imani yako, hakusema maombi yako yakuponye, akasema maombi yako ama imani yako imekuponya. Na kweli watu walipokea uzima. Haleluya. Hata yule baba aliyelilia mwanawe, mwanangu anapagawa, mara anaanguka, basi Yesu akamwangalia, na wakati yule mtoto alipoanguka akapata vita, Yesu akapitia. Akapitia mwenye uwezo, lakini tayari babake alikuwa amejiandaa, akihitaji msaada kwa nani? Kwa Mungu ambaye ni Yesu. Msaada wako unaotaka wapi? Msaada wako unaotafuta wapi? Wakristo mwatuchosha, mumetufanya tumekuwa na maombi mengi yasiyo majibu, kwa sababu wanaombewa wenyewe hawana imani za kuaccess vile vitu vya mbingu vinavyoachiliwa. Maana unaambiwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna mtu anapata kitu. Sasa nikaongea kuhusu imani. Mbingu zikikwambia Mama Grace umepona, basi amini ya kwamba nimepona, na hiyo imani yako ndio ita access mbingu. Imani kupona kuja. Lakini unauliza, nitaponaje? Bado na maswali, umeambiwa hayo hayakuhusu. Hayakuhusu. Mbingu zimesema utapona. Kubaliana na hizo mbingu upone. Si ndio? Lakini mko hapa wengine hata bado unashangaa. Mpaka nione uponyaji unatiririka na mwagika kwa majira nikachukua. Au subiri. Usubiri uone, maana tunaambiwa imani hata ni vitu ambavyo havionekani. Ni mambo ambayo hayajaonekana, lakini tunatakiwa tuamini ili tufanye vile. Haleluya. Huo ndio wokovu. Na mimi nataka nikwambie, wokovu mzuri ni yule anakusubiri vitu kutoka kwa Bwana, si ndio? Wajua, tusijidanganyane ukaitwa mwokovu mkubwa na ili hali wewe hata hujapata kitu cha kukuumiza, hata watu wajue wewe ni mwokovu. Wajua wokovu ni kusubiri, ni kuvumilia. Ukipata kitu ung'ang'ane mpaka ushinde, hapo ndo waitwa mwokovu. Lakini wewe unaweza kupigia kelele hapa, kumbe mambo yako ni yale ya dakika mbili. Maana kuna Mungu anafanya kitu. Unaweza kuwa unaombewa na ukapewa tayari. Haleluya. Sasa hapo ukiombewa ukipewa tayari, usijivune ukasema wewe una imani. Labda hata mbingu zimekuangalia zikakujua, hata asipokupa leo ndio hivyo umeacha wokovu. Si ndio? Mbingu huwa zinaangalia mtumishi Isaka. Nisipompa Isaka hiki kitu anataka, anaacha wokovu. Sasa zinakufariji, chukua. Halafu wewe unataka kusema mimi nina Mungu. Wewe subiri kile kigogo. Kuna kigogo ambacho kinatambulisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mtu aliyekuwa kwa birika miaka 38, huyo ndio wokovu. Acha kusema yule mtu alikuwa na bad timing. No. Yule mtu ndio mzuri wa kusubiri mno. Yule ndio wokovu wapendwa. Tukisoma neno tulielewe. Kwa sababu maandiko yanasema kuna mtu ameingia leo na amekaa ngwande kwa hilo birika. Malaika akimaliza kucheza yeye ashajua.
Hapo atasema amemwona wapi Mungu? Hata ukimuuliza hapo nje umetendewa nini, atakueleza nini? Hata kwanza anasema ni vile nimekuwa na nguvu, nimeingia mara moja. Hakuna utukufu wa Mungu pale. Lakini huyo mwaka wa siku ya kwanza akaangalia, hakupata. Ya pili akaangalia, wenzake wanaanguka, yeye yuko. Lakini kitu kimoja akasema, kuna siku moja. Mwokovu ni uwe unajua kuna siku moja, hiyo siku huwa ni yako. Yule mbaba akasema ipo siku. Akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka wa tatu. Lakini ilipofika mwaka wa tatu akashangaa, ni yapi hayo? Akahesabu tena hapo miaka 30 yenyewe na 8. Lakini hakuna siku alikata tamaa. Alisema siku moja. Hakutaka kusema njoni, tena hakutaka kusema njoni mnichukue mnirudishe kwa nyumba nisubiri huko. Akasema nabaki hapa Yerusalemu, hapa nimeletwa, hapa ndo kuna uponyaji wangu, niko hapa, nitarudi kwetu nikitembea, sitarudi kwetu nikibebwa. Haleluya! Naye siku moja Yesu akatamalaki. Yesu anajitokeza at the last minute, ili anapokuja atasema nimeona Mungu. Ni watu ndio watasema yule jamaa aliona Mungu. Nataka nikuulize, maana Yesu naye alipofika, kama watu husema ana bad timing, mbona Yesu alipofika naye hapo hiyo siku alimponya yeye peke yake? Kwa nini? Kwa nini? Ilikuwa ni yake. Siku yako haichanganywi na mwingine. Siku yako ni yako. Hata ikakaa miaka 40, ikifika siku yako ni wewe utatolewa na utatolewa. Ndio maana umeambiwa baki Yerusalemu, kuna ahadi zako. Halikuwa neno hilo. Umepata? Si mko sawa? Lakini si sahihi mwasubiri neno. Tunasoma Luka